Wanasema uchungu wa mwana aujuaye mamaye, na kama ambavyo tunavyofahamu mama siku zote atabaki kuwa ni mama, lakini mama si wa kudhalilika, lakini mama si wa kudhalilishwa. Lakini leo hii tunaona baadhi kwa baadhi ya maeneo, hususan katika jiji hili la Tanga, baadhi ya mama zetu, dada zetu wamekuwa wakijihusisha katika suala la kuombaomba, jambo ambalo limekuwa kero kwa baadhi ya maeneo, kwa baadhi ya watu. Lakini tumeona ni vyema tukafika moja kwa moja katika eneo la tukio ambapo vikundi hivi vimekuwa vikikitananga na kusikia sikia kwamba kundi hili baadhi linacheza kibati, baadhi wana simu kubwa, baadhi wana nguvu zao za kuweza kufanya kazi. Hebu tuzungumze na hao watu kutaka kujua chanzo ni nini, lakini pia tumepata fursa njema ya kuzungumza na wale wananchi wa karibu, wanazungumziaje adha hii ya kumwona mama pengine au dada pengine anakuwa mwenye kuomba omba. Langu mie jina naitwa Nasiri Abbas, ni bora tubaki na Thinkers TV.
Historia yangu mimi nimeanza kuombaomba baada ya mume wangu kufariki. Nikaona watoto wanapata shida chakula, ikabidi nitoke kuombaomba, nikiombaomba nitakachopata riziki tunaenda kula na wanangu. Hili tatizo haliwezi kuisha kwa sababu kila siku ninachopata ina maana nakula siku moja, siku hiyo hiyo moja, kesho tena narudi tena. Nimeuza mboga mboga, nimefanya kazi za ndani, kuoshaosha vyombo, kufua nguo kwa watu, lakini pia nikaona hamna chochote ninachopata. Haitoshelezi, naweza nikapata 1000, 2000. Ikabidi niachane na kazi ile, ndo nimeingia kwenye kuombaomba. Naweza nikaenda kwa mtu nikaenda kumuomba akanifukuza huku ananitukana, toka hapa, una nguvu zako za kufanya kazi. Sipewi hela, nafukuzwa, natukanwa, basi naondoka hivyo hivyo, nenda sehemu nyingine.
Mwanangu ni mlemavu, mimi mwenyewe ndio hivyo sijijui, kama hili niliokuwa nalo. Sitaomba nitakula nini? Mtoto niliodhani wawili, mmoja ndiye aliyekufa, huyo mkubwa ambaye alikuwa ananisaidia. Aliye hapo ni mtoto hana miguu, miguu ilikatika, mlemavu, hana kitu. Umesikia? Yeye namsaidia mimi, bila kutoka mimi hajapata jambo.
Ombaomba wana design nyingi sana kwa sasa hivi. Kuna ombaomba ambao kusema kweli wanakuwa ni watu ambao na nguvu zao. Tunaweza kusema kwamba ombaomba ambao wanatakiwa kusaidiwa ni ombaomba ambao watu wenye ulemavu, wazee. Na serikali katika mfumo wa wazee ilishapanga kwamba wazee wachukuliwe wapelekwe kwenye vituo ambavyo inaweza ikawalea. Sasa bahati mbaya sana ambayo kitu kimejitokeza ni kwamba hili genge limeongezeka, sio wazee tena wala sio vilema tena, kwamba ni watu na nguvu zao. Sasa nafikiri kwa hili serikali ijitathmini na iangalie upya. Kama ni wazee wachukuliwe wazee wapelekwe sehemu maalum ambao wanahifadhiwa na kutunzwa. Lakini kuna watu ambao kabisa kabisa na nguvu zao kabisa nao wameungana kuitwa kama wazee, wana shida. Sasa sidhani kama nchi itakwenda kwa muundo huu.
Kwa kweli hawa kina mama wengine wanasemekana na watoto zao wanasaidia, lakini ni tabia ambayo imewajenga kwamba ile ombaomba imekuwa ni swala wao wanalifanya kama kazi. Wengine nasikia wanauza samaki, wengine wanafanya biashara zao, lakini ikifika Ijumaa imekuwa wanatoka tena na kuja kuombaomba kwa Wahindi. Kwa kweli imekuwa ni adha kubwa toka miaka 20 mimi naona kina mama.
Wanatukera sisi na sisi wananchi sasa wa kawaida. Watapita hapo, watakuomba huna, atalalamika, wewe kibinadamu yani utaumia. Umeona mwenzako anapita kama hivyo anakulalamikia, nisaidie hivi kwa unyonge kabisa. Au anakwambia sijala, inabidi kile ulichonacho hata ukusudia ukitoa ukitoe, kwa maana unakitoa lakini si kwa kupenda, ni kumsaidia mwanadamu mwenzako ukiona anahangaika vile.
Kwa kweli watu wengine mtu anaenda kuomba kazi lakini akaambiwa kazi hamna na wafanya kazi. Serikali itakuwa iende kwamba Liemba, iende wapi ikawasaidie kuwatafutia hao kina mama ni omba omba, watawasaidiaje? Wapeleke hata kwa matajiri ambao na viwanda vyao. Hamna bandarini kutengeza nani kufanya kazi bandarini kule vibarua na nini wakasaidiwa. Au kutafutia mtaji au kutafutia sehemu ya kuuza labda mama ntilie. Yaani watafutie na nafasi yote ili waweze kuondokana na hii shida katika jiji la Tanga.